Nakupa kongole mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Kongole manake nakupongeza wewe ambaye umeamua kukaa mbele ya runinga yako kila siku na kila itwapo leo. Sisi ITV, kipindi bora cha mapishi, mara nyingi huwa tunakuja na vitu vipya kwa lengo, nia, madhumuni ni kujifunza, lakini pia kuongeza tunasema kipato kwa nyie wafanyabiashara, kuleta mabadiliko pia katika familia, namna gani unaweza kutengeneza vyakula tofauti. Narejea tena, huyu ni mtaalamu ambaye mnamuona hapa, mara nyingi watu wakimisi inakuwa fujo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka pia kipindi hiki kinapatikana ITV kwenye YouTube, Facebook, ITV Tanzania, utatukuta kule. Naitwa Sande mwana wa Temba, mtembezi kweli kweli, ni Upanga Maweni hapa, maeneo ya Maweni ama mtaa wa Maweni ndipo ambapo mwalimu bingwa Shaida Remtula hapa ni eneo la wazi na vitu vyake anavifanya wazi kabisa. Shaida, watu wamekumisi kweli kweli.
Asante.
Umekuja na kipi sasa baada ya kutoka Dubai? Maanake huyu mara nyingi wanajiongeza. Alikuwa Dubai 2023 huko mwishoni akawa anajifunza funza mambo mengi. Tuambie sasa.
Leo nimeleta tena kipindi ya biashara itawasaidia watu wengi kwenye biashara zao. Nimefanya cutlesi ya nyama. Tutaweka slice mbili ya mkate, itatusaidia kama viazi zina maji, cutlesi haisivunjike. Sawa?
Kwa hiyo mkate ni nyongeza, lakini wengine wanatengeneza na viazi tu na nyama tu.
Na viazi na nyama
Hebu tuambie sasa vitu muhimu katika cutlets ambayo ina mikate slice mbili.
na mkate na robo kilo ya nyama ya kusaga na robo kilo ya viazi. Nimechukua kitunguu moja, kotimiri, pilipili kijani. Hii ni mchanganyiko ya tangawizi na kitunguu somo, nimeshaisaga. Tuna chumvi, garam masala na mwisho tutachanganya na mayai, tutadip kwenye mayai afu tutakaranga.
Mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi, nasema tumekuja kivingine na tunawafuata wataalamu tukiamini tunataka kitu bora. Sisi tunasema kitu konki. Mimi nakaa pembeni na mimi hujua nataka nijifunze. Inawezekana mwaka huu kakuta na mimi sasa nimefungua eneo langu na mimi mzee wa manjumati natengeneza cutlets zenye ubora kama Shaida hapa. Kwa hiyo na mimi naandika, na wewe kaa andika, andika pembeni, chochote lolote mpigie simu. Lakini kama una vijana ambao wapo mtaani tu hawana chochote, jua linapozidi kusogea na wao wanazidi kusogea mpaka jioni, hebu walete basi waendeleze. Mzazi chukua hatua, usije ukalifuga bomu baadaye mwisho wa siku ajira hakuna, ajira hakuna. Ajira kweli ni chache, ila kazi ni nyingi kwa kupitia mabingwa kama hao. Asante mwana wa Temba, mzee wa manjumati na kakando, tujifunze kwa Shaida.
Hapa nachukua nyama, unatoa maji, unachukua nyama. Sawa. Nachukua nyama, nimechukua nyama robo kilo, nachukua viazi vya kuchemshiwa robo kilo. Hapa na slice mbili vile mnapoona nimelowanisha kwenye maji. Nachuja vizuri. Nimelowanisha kwenye maji kwa ajili kuwe soft. Unaona vile imekuwa soft. Sawa. Naweka kitunguu moja, unachanganya vitu zote alafu unachanganya kwa mara moja. Hapa ni kotimiri, pilipili ya kijani. Pilipili inategemea na testi yenu. Kama mi nimeweka pilipili mbili, mnaweza kuweka hata kidogo. Hapa nachukua kijiko moja, muangalie kwa robo kilo, mnachukua kijiko kimoja ya kitunguu saumu na tangawizi. Hii ni mchanganyiko. Sasa hapa tumeshaweka kila kitu, nachanganya. Unaona vile mnapoona hata nyama inaonekana, unaona sio kama nyama inapotea. Kama mnachukua nusu kilo, mnachukua nusu kilo ya nyama, nusu kilo ya viazi. Kama kilo moja ya nyama, kilo moja ya viazi. Ndio kipimo ya cutlesi inapoenda. Mi sipende kuweka viungo nyingi, naweka tu garam masala na mtaona inatoa garam masala tu, inatoa ladha nzuri. Nitaweka half teaspoon hii ya garam masala na half teaspoon ya chumvi.
Mi sijaweka ndimu kwa ajili watu wengine, kama mnafanya biashara watu wengine wanaumia, wanauma mguu au kitu, wana shida ya afya. Ndio mi nafanya biashara yangu kwenye safe side, ndio wasipate shida. Lakini kama mnapenda ndimu mnaweza kuweka maji ya ndimu moja. Unaona hapa mchanganyiko yetu ya cutlets iko tayari. Unaona? Shape mnaweza kufanya shape ya yote nyie mnapenda, sawa? Mi napenda round, mi nitafanya round. Unaona? Sawa. Naweka. Nimeweka moto ndogo, nimeweka tuseme moto ya katikati, sio ndogo sana. Lakini lazima muangalie kama mafuta ikue moto. Kama mafuta itakuwa baridi, cutlets itanyonya mafuta. Ndio zaidi wafanyabiashara wengi wanapata shida hii, wanakuja kulaumu kwa ajili kwa nini cutlets zetu zinanyonya mafuta. Kama mafuta haiko moto vizuri, lazima itanyonya mafuta. Hapa wakati nasubiri hiyo nini mafuta ipasha, hapa nimechukua unga ya mkate na hapa navunja mayai. Naweka kidogo chumvi kwa ajili ya ladha, na nitaweka pia na garam masala kidogo kidogo sana, pinch tu kwa ajili itokee ladha. Hapa lazima uchanganye vizuri. Tafadhali wakati mnakoroga mayai msiweke maji. Wengine wanaenda kuweka maji, ndio maana cutlets mnapata. Msipate tamaa, mnaharibu chakula kwa ajili ya tamaa. Kama mkitaka kitu kizuri, chakula nzuri, lazima mnafuatilia kipimo. Hapa nachukua hiyo na coat vizuri unga ya mkate. Unaona unafanya coating na hata mkate sio inaenda nyingi. Hapa nimechukua slice tatu tu, nimechoma na nimeitwanga. Ndo nasubiri mpaka mafuta ikuwe vizuri moto, ndio alafu nitaanza kukaranga. Sasa naona hapa mafuta yetu, kama kucheki mafuta, unachukua hiyo breadcrumbs kidogo unaweka, unaona inaisha kuja juu, ndio tunajua mafuta iko tayari. Na hapa chukua cutlets yangu nadumkisha kwenye mayai. Na repeat tena, hapa ni mayai tupu, msiende kuchanganya na maji please. Naona vile mnapoona, naangalia huku kama imeanza kunaona, naanza kuona kama inaanza kukua golden, ndio nimegeuza. Umeona rangi vile vizuri tumepata. Hapa pia tuna geuza. Unaona? Hata ichukue muda. Na hapa nilikuwa nataka kuwaonyesha nimeweka kitchen paper. Hii ni tissue paper kama inaitwa kitchen paper. Inapatikana bei nafuu tu, msiende, lakini tafadhali msitumie gazeti. Gazeti sio ina inki, ile inki ni vibaya sana kwa ajili ya afya. Hapa naona iko tayari, imeshakuwa crispy, mnaona imeshakuwa nzuri.
Usifanye nyeusi sana. Wengine unajua, wengine wanatengeneza mchanganyiko nzuri, lakini wakati ya kukaranga wanakaranga muda mrefu, au wanaenda kuongea, halafu hapa inaenda mchanganyiko ile cutlets inakuwa rangi brown kabisa. Wakati mkifanya golden kama rangi hiyo inavuta watu pia, kama hawana njaa watakuwa na hawana njaa wanapata tamaa kula. Mnaona vile wakati tukiweka mkate inakuwa crispy sana. Unaona? Ndio inasaidia mkate. Kuweka mkate inasaidia sana. Hata cutlets moja haijavunjika au haijapasuka. Nitaka kuwaonyesha, mnaona hata haija cutlets naweka kwenye sahani, lakini vile mnaona kama mafuta iko moto vizuri, hata haijanyonya mafuta. Unaona tissue paper yangu iko mafuta kidogo kabisa, hata haijanyonya mafuta. Mnaona? Mafuta ni muhimu sana wakati mkipasha moto, mfanye moto vizuri.
Yapendeza, yavutia, mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi. Nimesema kabisa, naomba nikusii hii iweke kwenye vile vitu vyako muhimu ambavyo unatakiwa baki navyo katika maisha yako mpaka sasa, yani mpaka mwaka huu. Duniani kwa siku wataalamu wa vyakula wanagundua vyakula zaidi ya 180 vipya vipya. Kwa hiyo bingwa naye yumo katika listi ya watambuzi. Inawezekana kuna baadhi ya vyakula anabuni hapa, lakini hatujaviweka tu kwenye maandishi ili dunia iweze kutambua. Shaida, nimeona vimependeza kweli kweli. Kwanza ni vikubwa. Mfano mimi nataka nifanye biashara niuze hii cutlets moja naweza kuuza kwa shilingi ngapi?
Wanauza 1500.
1500. Kwa hiyo mfano kwa 15 zile ambazo tumezitengeneza robo kilo
Kwa robo kilo, tena uweke robo kilo. Kwa kilo moja unapata 60.
60,
Kwa kilo moja ya nyama unapata 60.
ambayo kilo moja ni shilingi ngapi mfano? 15,000.
15,000. Tunanunua hapa special ya male special.
Na unapata 60, 1500 kwanza mara 10 tu peke yake ni 15,000. 15,000 mpaka zile 60 na kwa bara umepata hela nyingi sana. Tena watu wanasema kazi hakuna.
Kazi ipo.
Hebu wape neno wale ambao wanataka kuja kujifunza, lakini pia hata wakina mama ambao wamebweteka tu majumbani wanasubiri kuletewa na waume zao, waambie.
Naomba wadada zetu yote waje kujifunza, wafanye kazi kidogo, tujenge Tanzania nzuri, tusomeshe watoto zetu. Ndio tunaweza kufanya kazi hizo ndogo ndogo. Kuna darasa nyingi, sio kama hii ya cutlets, kuna mambo ya bites, kuna ya kashata, kuna ya ice cream, kuna mambo mengi. Mkitaka kujifunza mnitafute kwenye namba yangu ya simu itapita. Kama mnataka mnitafute kwenye Facebook, nipo Shaida's Kitchen, niko kwenye Instagram Shaida's Kitchen TZ, kwenye YouTube pia nipo Shaida's Kitchen. Kama mnataka niwaletee kipindi tofauti tofauti, mnaweza kunituma, lakini next kipindi itakuwa ya half cake na ya pancakes nitaleta, kwa ajili nimesha promise watu wengi wanatafuta half cake zaidi. Karibuni, napatikana hapa Upanga, barabara Maweni, plot 238.
Umemaliza?
Au kwa
Jamii, wakati tunaongea mimi naona raha tu kwa sababu kuna hizi chat na chat na hii ni nini hivi?
hii ni nazi, chutney ya nazi.
Chat na nazi.
Umependa? Nilikuwa naogopa.
Sana. Na hii?
Hii ni tomato sauce.
Mimi nitakaoendelea kuongea tunaendelea kuzipunguza hizi. Mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, ndio raha, unasema uzuri wa ngoma ingia ucheze. Amemaliza kila kitu. Sasa kazi ni kwako. Hii ndio ITV bwana. Inakupa fursa kuangalia, kujifunza, lakini pia kuwatumia wataalamu kama hawa. Naitwa Sande Mwana wa Temba, piga picha wangu mtaalamu kabisa naitwa Fredi Mbepo, mtaalamu wa sauti Sostenes Segwenda. Sisi tunakuacha tukikwambia baki na ITV, jifunze kupitia kipindi bora cha mapishi. Oh yes, hizi cutlets hizi Shaida, kwa kweli ni tamu hizi, ni 1 2 3 4 5 6, hizi za wanangu. Asanteni.
Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.